Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kurejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambayo Allah ametujalia, na neema ambayo Allah Jalla wa Ala ametujalia na ametuneemesha juu yetu, neema ya kuwa ni ahlus sunna. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwa sisi ni ahlus sunna, lakini ni tulabil ilm, tunaihudumia ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kikao hichi sitasahau kuwakumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi ni bishara kwetu sisi ambao tumewacha majumba yetu, tukaacha familia zetu, tukaja kuketi katika kutafuta ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Yeyote ambaye atakayeshika barabara ya kwenda kutafuta ilmu, hajashika barabara isipokuwa kwa ajili ya ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutafuta ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishia, atamfanyia wepesi njia yake ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe leo Allah ametukirimu kwa hii neema. Yatosha hadithi hii kutufanya kwa tulabil ilm. Manake watu wote watafuta turuq tusiluhum ila aljanna, njia ambazo zitawapeleka peponi. Kila mmoja kuna munfiq fi sabilillah, anatoa, anatafuta kuelekea janna. Qaimul layl, saimun nahar, anataka kuingia janna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa bishara njia ambayo wengi hawawezi, njia ya kukaa na kutafuta ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni bishara ambayo huenda umezinduka nayo ama hujazinduka nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia vikao hivi vya ilmu, kupitia taab na shida za kutafuta ilmu, Allah atatusahilishia njia yetu ya kuingia janna. Hadith ya Muawiya radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'an. Sisi wakati tunatafuta ilmu ya kwanza ni ilmu ya qala Allah, ilmu ya kwanza ni ilmu ya qala Allah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza Quran, akaisoma Quran, akasoma kwa shekhe, akafahamu Quran na yeye akaisomesha ile Quran. Baadhi almuhaddithin uiba alayhi, baadhi ya wanazuoni wa hadith watu waliwadharau wakawatia dosari. Mwanazuoni amesoma ilmu, anafaa asomeshe ilmu ya hadith, akawa hasomeshi, yeye anawasomesha watoto Quran basi. Watu wakawamwambia, vipi wewe, watu wanasomesha ilmu, wanataja ruwatul hadith, wanazungumzia jarhu wa ta'dil, wewe uko wapi? Na wewe ni mtu umesoma hiyo ilmu. Wakasema, laula hadha alhadithi ma aq'adana, lau kama si hadithi hii tusingeketi kusomesha watoto Quran. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyojifunza Qur'ani na yeye akaisomesha Qur'ani hiyo. Kwa hiyo kutafuta ilmu ni fadhila adhim, na Allah ametukirimu mimi na nyinyi kuwa ni tulabi ilm. Hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Si kila mtu anapata neema hii na taufiki hii ya Allah. Ikiwa ndivyo hivyo kwamba Allah Jalla wa Ala ametujalia kusoma ilmu, basi hii ilmu ina njia zake. Hii ilmu ambayo tunaisoma, ambayo min afdalil ibadat wa afdal alqurbat ila Allah Jalla wa Ala, iko na adabuha. Kwa hiyo kwa kikao hichi kidogo tutazungumzia baadhi ya zile adab ambazo wanazuoni wamezitaja katika vitabu vyao. Talib ilm akishikana na hizo adab, na zimetajwa ni adab, lakini ni njia ambazo biduniha qad la tuhassil alilm, bila hizo njia unaweza hata usipate ilmu, au biduniha inaweza ikawa ilmu yako biduni baraka, au biduniha inawezekana ikawa min alhalikina wa anta tadhunnu annaka min tulabi alilm. Nas'al Allah as-salamata wal afiya. Almuwaffaq man waffaqahu Allah azza wa jalla. Kwa hiyo njia ambazo wanazuoni au adab ambazo wanazuoni wamezitaja miongoni mwa adabu za talibil ilm, kila mwanafunzi anayesoma ilmu lazima ajitahidi kuwa na hizi adabu. Adabu ya kwanza ambayo wanazuoni wanaitaja, al-ikhlas lillahi azza wa jalla. Al-ikhlas lillahi azza wa jalla, kuisoma ilmu kwa ajili ya kutafuta ridha za Mola Allah subhanahu wa ta'ala, kutakasa ibada ya kutafuta ilmu kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sio kupata radhi za watu, sio kupata manasib, sio tawalla alqadha, la, hapana, kupata ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu ambayo sisi wote tumeihifadhi, ambayo ni hadithi jullul ulama wameanza kutubahum, fatahu kutubahum bihadha alhadith, wamefungua vitabu vyao na hadithi hii, akiwemo al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, akiwemo Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ameweka mlango fasl katika kitabu cha Al-Muhadhab lishirazi, ameweka mlango ikhlasul amal lillahi azza wa jalla. Hadithi yenyewe ni hadithi innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun yankihuha aw yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Rawahu Imam al-Muhaddithin Abu Abdullah Muhammad ibn Muslim ibn Qushayr an-Nisaburi na al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad bin Ismail ibn Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahu. Hii hadithi wote tumeihifadhi na hii hadithi twaijua, hadithi ambayo wanazuoni wamefungua vitabu vyao kwa hii hadithi. Imam Abdurrahman bin Mahdi rahimahullahu ta'ala anasema, law allaftu kutuban au law allaftu kitaban au law sannaftu kitaban labada'tu bikulli babin min abwabihi bihadha alhadith. Lau kama ningetunga kitabu basi ningefungua kitabu changu katika kila mlango katika milango ya kitabu hicho kuanza kwa hadithi hii, innamal a'malu binniya. Wanazuoni wanaeleza, wanasema kwamba sababu ya baadhi ya wanazuoni kuanza vitabu vyao na hadithi hii ni kwa sababu ya kumfunza talibil ilmi na kumfahamisha kuwa hata shetani Atamchezea talibil ilmi katika afdalul ibadat ambao ni talabil ilmi. Kwa hiyo kumhuisha yule talibil ilm kwamba hata wewe usidhani kwamba hiyo kutafuta ilmu shetani hata kuchezea, huenda sheitani akakuchezea katika talabil ilm, ukapotea katika wale waliopotea. Najua kwamba uko kwenye talabil ilm, basi ndio wanazuoni wakamkumbusha talibil ilmi kwamba anza au wakaanza vitabu vyao na hadithi hii. Kumbuka ya talibal ilmi hii hadithi, innamal a'malu binniyat. Ndugu katika iman, tumetoka mbali, tumewacha majumba yetu, tumewacha familia zetu kuja kutafuta hii ilmu shar'i. Wallahi sheitan anaweza kutuchezea, na sheitan ako na madakhil, anaweza kutuchezea hata katika ilmu shar'i. Lazima kila wakati tudhibiti nyoyo zetu, tupambane na nafsi zetu kuhusiana na kuifanya nia zetu kuwa ni mzuri, kuisoma ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitanukuu baadhi ya maneno ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ameyataja. Anasema Sheikh, ikhlasu niyyati lillahi azza wa jalla, kutakasa nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja Sheikh aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbik. Anasema Sheikh, ametaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ta'allama ilman yubtagha au yabtaghi bihi wajha Allah azza wa jal la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'ardan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-janna yawm al-qiyamah, au kama qala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh anatukumbusha katika maneno haya akisema, ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yoyote ambaye atakayesoma ilmu ambayo haisomwi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akabadilisha malengo akasoma ilmu hiyo, la yataallamuhu illa liyusiba bihi ardhan min ad-dunya, hasomi hiyo ilmu isipokuwa kwa ajili ya lengo, kwa ajili ya matakwa, kwa ajili ya ladha ya dunia, lam yajid arfa aljannati yawm alqiyama, hatapata harufu ya pepo siku ya kiyama. Huyu ni talib ilm, amesoma ilmu, lakini nia yake haikuwa kusoma ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesoma ilmu kwa ajili ya malengo mengine. Amesoma ilmu illa liyuqal kwamba hadha alim hafidhun likitabillah. Na wallahi shaytani ametuchezea sana tulabi ilm leo. Kam min tulabi ilm asema mimi sitajwi, mbona watu hawanitaji na ana talib ilm, sitajwi, sisikilikani. La, si lengo hilo la kusoma ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ili utajwe, ili usikilikane, si lengo. Lengo la kusoma ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, raf'u al-jahli an nafsika thumma an ghairik, kuondoa yale uliokuwa huyajui au ujinga wa nafsi yako na kumuondolea mwingine, mimman haulaka minan nas, watu wanaokuzunguka, kuwaondolea ujinga. Hiyo ndo sababu ya kusoma. Umetajwa, hukutajwa, umezingatiwa katika jamii, hukuzingatiwa, hiyo si shughuli yako, hiyo si wajibu wako. Wajibu wako ni kusoma ilmu.
Leo kam minan nas anasema mimi naona kasionekani, nipo lakini nipo sipo. Watu hata hawanitaji kwamba fulani yupo na yeye. Si lengo. Lengo wewe usome hii ilmu kwa ajili ya kuondoa ujahili. Ushauondoa ujahili wa nafsi yako, lakini ikiwa ushauondoa ujahili wa nafsi yako, ushawaondolea ujahili jamaa zako wa karibu. Kuna familia inakuhitajia, kuna jamii yako inakuhitajia. Umeshafanya hivyo ka talibil ilm. Wako baadhi ya wanazuoni waliandika vitabu, walipomaliza kuandika vitabu wakaviacha vile vitabu vikasomeshwa, wakasomesha na vikaachwa vile vitabu. Vitabu hivyo leo, mpaka leo vitabu hivyo bado sisi tulabil ilmi kila wakati twataka kuviona na kuviangalia. Lakini unaporudi katika kutubu tarajum kuangalia huyu mwanazuoni, kuna vitabu vyaitwa kutubu tarajum, yaandika historia za wanazuoni fulani, aliishi wapi, alikaa wapi, alisoma wapi, walimu wake ni kina nani. Sasa wako baadhi ya wanazuoni waliandika vitabu, halafu ukirudi katika kutubu tarajum, la tujadu lahum tarajum aslan, hawajulikani. Kama al-Imam al-Baiquni rahmatullahi alayhi, hana tarjama, hajulikani huyu mwanachuoni, utapata tarjama yake ndogo sana. Hii inathibitisha sidqi ma kanu fi, ukweli wa kuisoma ile ilmu. Waliisoma ile ilmu kwa ajili ya Allah azza wa jalla, farafa'ahum Allahu azza wa jalla, Allah akawanyanyua. Na sisi leo tunasoma ilmu sanawat adida, lakini hatupati ile ladha ya ilmu, hatupati yale mafanikio makubwa ya ilmu. Laalla hadha, nia zetu zimeharibika. Kwa hiyo kila tunapokutana tukahimizana kuhusiana na a'malul qulub, matendo ya moyo, ikiwemo kutakasa matendo kwa ajili ya Allah azza wa jalla, ni jambo la msingi sana na ni jambo ambalo analihitajia kila talibil ilmi. Moyo wako umesafika na ilmu ya Allah azza wa jalla. Allah jalla wa ala anaeleza katika Quran akisema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah jalla wa ala atawanyanyua watu miongoni mwenu, watanyanyuka, watakuwa ahlul ilmi alkibar, watasoma ilmu, lakini miongoni mwenu watanyanyuka, na Allah jalla wa ala atawanyanyua watu hao. Hao hawakuwa waweza kunyanyuliwa na Allah isipokuwa baada ya mioyo yao kuwa mizuri na kutengeneza nyoyo zao. Ni wajibu wetu, ni wajibu wako ya talib alilm, ishike ikhlasi yako na Allah jalla wa ala. Sudda alayhi albab, sudda ala ash-shaytani albab, wa qul lahu hadha alilm lillahi azza wa jalla wa laysa li ahadin siwahu. Hii ilmu ni ya Allah jalla wa ala, hakuna yoyote ambaye atakaye kusababisha wewe kuiacha na kuliacha lengo hilo kuendea lengo jingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi kwa nini nakita katika hapa au katika hii sehemu?
Kwa sababu tumechezewa na sheitani. Sheitani anatuchezea. Sheitani yal'abu bikum ya tullab al-ilm. Sheitani anatuchezea, asema mimi sina nafasi, mimi ni nani, sitambuliwi, sitambuliwi, siwekwi kwenye daraja yangu. La, talib alilmi hataki kutambuliwa. Akikutambua Allah jalla wa ala kafak, inakutosheleza kukutambua Allah jalla wa ala. Ukaishi porini ukawasomesha watu ilmu, fannasu stafadu mink, watu wakafaidika na ilmu yako, basi ujue Allah jalla wa ala atakutambua, Allah atakusadikisha. Walidhalika wanachuoni wanasema alimun yuzakihi ilmahu, mwanachuoni wa sunna, mwanachuoni wa kweli, itamtakasa, itamtaja kwa wema ilmu yake, kwa sababu yanshuru alilma laylan wa nahara, yajtahidu fi talabihi laylan wa nahara. Lidhalika qalu anna alalima yuzakkihi ilmahu. Sababu hiyo wanachuoni wakasema kuwa mwanachuoni inamtakasa, inamzaki elimu yake. Kwa hiyo ifunge milango yoyote ambayo sheitani atakuingilia katika njia yako ya kuitafuta ilmu. Wallahi, itafute ilmu kwa ajili ya Allah jalla wa ala, itafute ilmu kutaka ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Usitafute ridha za watu, usitafute manasib, usitafute an tudhkar wa tuqal, hadha ma yufiduk, wa in afadaka fa inna faidataha la takunu tawilan, faida qasira. Hata kama watu watakutaja kwamba yule fulani mashallah amehifadhi, amehifadhi, la shak, ukihifadhi vizuri watu watakutaja kwa uzuri kwamba mashallah yule talib ilm, lakini hiyo isikuchezee, hiyo isikuchezee, au isikuchezee kwamba sasa nikimaliza kusoma nitakuwa nani. Isikuchezee, huja kuwa chochote, lakini umesoma ilmu. Rafa'ta aljahl an nafsik, umemridhisha Mola wako. Kwa hiyo tafuta ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika talib alilmi ambaye nia yake ni kupata radhi za Mola wake, yajtahidu fiha wayabdhulu kulla alghali wannafisi ala sabilihi, na anatoa kila jitihada yake ili aipate hiyo ilmu. Hii ni nasiha yangu ya tulab alilm, tuzuie njia zote za sheitani katika kuifikia ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Talib alilm halalami kwamba nimesoma lakini mbona kitu fulani sikipati. Talib alilmi halalami juu ya hayo. Basi iwe walalama kwamba kitu fulani sikipati, iwe ni kitu cha akhira, lakini maladhati dunia khalika anhu, yaweke kando kabisa, usiyezingatie, kwa sababu wewe umesoma hii ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni adabu ya kwanza, hiyo ni adabu ya kwanza. Kwa hiyo ishikeni vizuri, huu ndo msingi wa kwanza, bali ni msingi wa kila matendo ya kheri.
Mtu anatakikana atakase nia yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla, si kwa ajili ya kitu chengine, si kwa ajili ya ridha ya mtu mwingine, si kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani wa illa, la, sio sawa sawa. Haifai kuifunganisha ilmu ya Allah na malengo na maladhati ya dunia, la. Pambana na nafsi yako. Nasema haya kwa sababu kuna haja ya mtu kufahamu lengo lako. Sisi hatuko kwenye hali moja, tuko kwenye hali tofauti. Kuna yule atakayeweza kuhifadhi hadithi moja, mwingine anaweza kuhifadhi hadithi mbili, mwingine ataweza kuhifadhi hadithi tano, mwingine ataweza kufikisha kusomesha darasa mbili, mwingine ataweza kusomesha darasa tano. Allah Jalla waala haangalii kwamba huyu amesomesha darasa 20 na yule amesoma darasa 20. Allah Jalla waala anaangalia nyoyo ya aliyosoma darasa 20 na aliyosoma darasa 2. Nyoyo zao hawa wamesoma kwa ajili ya lengo gani? Wamesoma hawa kwa ajili ya lengo la kuniridhia mimi na kupata ridhaa yangu, au wamesoma kwa ajili ya malengo yao mengine? Ikiwa umesomesha darasa 20 na ukasoma darasa 20, lakini kwa lengo silo la kumridhisha Allah, lengo la wewe kutajwa, lengo la watu kukusifia, lengo la wewe ukitoka hapa uwe ni imam sehemu fulani au uwe ni khatibu sehemu fulani, kwamba pale wamenambia nikisoma nitapata khatibu pale, nitapewa nyumba. Hilo si lengo, hayo sio makusudio ulioumbiwa ya talib alilm. Jamani, mwanielewa? Mwaniangalia tu. Kwa hiyo jambo la kwanza, ikhlas an-niyati lillahi azza wa jalla. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, ayanwi raf'a al-jahl an nafsihi wa an ghairihi. Mwanafunzi anayesoma ilmu anuie kuondoa ujahili, kuondoa ujinga wa nafsi yake na kuondoa ujinga wa jamaa zake au watu wake wa karibu au mtu mwingine yoyote. Kwa sababu Sheikh anasema, kwa sababu mwanadamu ameumbwa hajui lolote. Sasa kusoma ni sababu ya kukufanya kufahamu yale ambayo ulikuwa huyajui. Akasema, amesema Allah jalla waala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Subiri nitumie kwa neno hili tafsiri ya maneno, nitumie kwa neno hili. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah brought you forth from the wombs of your mother, knowing nothing, and gave you heart and hearing and sight so that you might thank Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah brought you forth from the wombs of your mother, knowing nothing, and gave you sight and hearing so that you might thank Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh anasema, qala al-Imam Ahmad rahimahullah, amesema Imam Ahmad, al-ilmu la ya'diluhu shay'in liman sahhat niyyatuhu. Elimu haifananishi na kitu chochote. Elimu itakuwa bora kuliko kitu chochote, wala haiwezi kufanana na kitu chochote kwa yule ambaye nia yake imekuwa ni nzuri, ana nia njema katika kuitafuta ile ilmu. Lakini ambaye atasoma ilmu Kwa nia mbaya, basi huyu ilmu haina kima, elimu haina nafasi juu yake. Lakini atakayesoma ilmu kwa ajili ya ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, elimu itakuwa haina mathili, haifananishi hiyo ilmu na kitu chochote. Qalu, wakasema masahaba wakimuuliza Mtume, kaifa dhalika, vipi hivyo ikiwa elimu kwa yule ambaye nia yake ni nzuri haiwezi kufananishwa na kitu chochote? Qal yanwi raf'a aljahli an nafsihi wa an ghairihi, pindi pale mtu atakaponuia kwamba kwa ilmu yangu hii ninayosoma nijiondolee ujahili, yale mambo nilokuwa siyafahamu niweze kuyafahamu kupitia ilmu hii na kumuondolea mwingine ujahili, basi hapo elimu hiyo haiwezi kufananishwa na kitu chochote. Kwa hiyo ni msingi madhubuti unaomsaidia talib ilmi kuweza kupata makana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta nafasi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usitafute nafasi kwa waja. Wachana na waja, khalika ma'a nas, usiwazingatie waja. Watasema nini? Watakusifu, watakuweka katika aya makana. La taltafitu ilaiha ya talib alilmi fa innaha zakharafatu dunya. Usizingatie watu watakuweka nafasi gani, usizingatie hilo. Ndio leo kuna gogoro kwamba yule amepandishwa, mbona yule yuwekwa kwenye daraja fulani na mimi nawekwa kwenye daraja hii, mbona mimi situkuzwi, mbona mimi sipewi fursa kama anavyopewa fulani, mbona mimi jamaa hata simu hawanipigii, mbona wengine mashallah wapigiwa simu wafuatwa. Sio lengo jamani. Hapa tumechezewa na shaitan. Hapa shaitan anatuchezea tulabul ilm. Wallahi usitajwe na yoyote. Lakini waonaje hadith Sheikh wetu Sheikh Abubakar ametusomea, majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indah. Wewe unaje hiyo neema na sharaf kuwa Allah amekutaja kuwa wewe ni talibul ilm? Wengine wanadamu hawakuzingatia, lakini Allah amekutaja kuwa wewe ni talibul ilm. Watajwa kwamba wewe ni miongoni mwa watu waliofunga safari kwenda kutafuta ilmu ya Allah. Usiache hiyo ilmu, usiache hiyo nafasi. Unakwenda sehemu nyingine ambapo utatajwa, watudhkar, watakunu laka makana, lakini mbele ya Allah jalla waala utakuwa hivyo. Usiangalie waja, zingatia yale ya Allah jalla waala, tafuta ridha za Mola wako ya talib alilm. Anaendelea Sheikh kusema katika adabu ya pili ambayo talib alilm inabidi awe nayo, lakini lengo hili linatokamana na lengo lile lile la kwanza. Anayesoma ilmu kwa ajili ya Allah jalla wa ala na kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi atasimama kuihami sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, atasimama kuitetea sheria ya Allah azza wa jalla. Sheikh anasema, qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, thumma innal bid'a tatajaddadu.
Hakika ya bid'a, kila siku zinakuja bid'a mpya. Faqad tujadu bid'a ma hadath fi zamani al-awwal, zimepatikana bid'a ambazo hazikupatikana katika zama za kwanza. Wala tujadu fil kutubi, wala bid'a hizo hazikupatikana katika vitabu. Fala yumkinu an yudafi'a anha illa talib alilm, haiwezekani kupambana na hizi bid'a, kupambana na ahlul bid'a, isipokuwa talib alilmi ndiyo anayeweza kupambana na bid'a. Kwa hiyo anayesoma ilmu kwa ajili ya Allah basi atapatwa na ghira ya dini ya Allah azza wa jalla. Na ghera kubwa ni kuwa ukishasoma ilmu, manake wewe utakuwa mudafi' an hadhihi ash-shari'ati samha, mudafi' an at-tauhid, mudafi' an as-sunnah wa mudafi' an ahliha. Wewe utakuwa ukiinusuru sunna, ukiitetea sunna, ukipambana na watu wa bid'a. Lakini ikiwa umesoma lengo lako si hilo, basi unawezekana wewe tuharibu ahla sunna, kwa wewe daiman unapambana na ndugu zako katika sunna. Ahlul bid'a murtahun ma'ak, wamepoa kabisa. Ahlul bid'a wamepoa. Lakini aliyosoma ilmu kwa ajili ya Allah azza wa jalla, basi inakuwa mshale wake kwa ahlul bid'a, mshale wake kwa waadui wa sheria ya Allah azza wa jalla. Haiwi mshale wake kwa ndugu zake, haiwi mshale wake kwa ahlus sunna, inakuwa mshale wake kwa ahlul bid'a. Kwa hiyo leo unasoma hapa ili urudi nyumbani ukasimame ukainusuru sheria ya Allah azza wa jal, ukanusuru kitabu cha Allah azza wa jal, na pia ukainusuru sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni nani atakayesimama kwenda kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa si ahlu sunna? Ni nani anaweza kusimama kuinusuru sunna ya Mtume ikiwa si ahlu sunna, ikiwa si salafiyun? Ni nani wanayeweza kuinusuru sunna? Lau kanu fa'ilin, lau kanu qaimin lanasaru sunna. Lau kama ingekuwa wao ni wenye kusimama na kuitetea sunna, wangesimama, lakini hawakusimama na hawatasimama isipokuwa waliposimama ahlus sunna, waliposimama salafiyun kuinusuru sunna. Ya ahla sunna, ya tulab alilm, annas muhtajina bina, watu wanatuhitajia. As-sunna la budda an tunsar, sunna ni lazima itetewe, na mtetezi wa sunna ni wewe sahib sunna. Kwa hiyo usichukulie hii ilmu ni kama machezo, nichukulia ni vita na siraa baina ya ahlus sunna na ahlul batil. Pata na ghera ya kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Elekeza nia yako kwa Allah ili Allah akupe ilmu unayoitaka. Mlilie Allah azza wa jalla akupe ilmu ili usimame uinusuru sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, upate ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul bid'a hawachoki, ahlul bid'a hawaketi, ahlul bid'a kila siku wanazusha bid'a mpya. Lazima wapatikane mfano wake katika ahlus sunna.
ambao watapambana na bidhaa hizo. Kwa hiyo ahlus sunna wanaozingatiwa au ahlus sunna wanaokusudiwa ni sisi as-salafiyun. Kwa nini uwe na shaka? Kwa nini uogope katika kuichukua ilmu? Kwa nini shetani akuchezee katika njia hiyo? Kwa hiyo nasiha yangu kwa ndugu zangu ni kujitahidi kuisoma ilmu kwa kila juhudi, kupambana katika kuisoma hii ilmu, ili mradi tuweze kusimama na kuipambania dini ya Allah azza wa jal. Yaqulu Allahu azza wa jal, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Jambo la nne au la tatu, atamassuku bilkitabi was sunna. Atamassuku bilkitabi was sunna. Talib alilm ni lazima ashikamane na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, awe ni unmudhaj, awe ni bora mfano unaopigwa katika kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwanza kushikamana na Quran ya Allah azza wa jalla. Lidhalika ni aib, wanazuoni wanasema ni aib kwa talib ilmi ambaye la yahfadhu shay'an min kitabillah au yalhanu fi kitabillah. Ni aibu kwa mwanafunzi anayesoma ilmu ambaye hafahamu Quran, hajahifadhi kitu chochote katika Quran. Ni aibu kwa huyu talib ilm. Ni lazima awe amehifadhi kitu katika kitabu cha Allah. Ni lazima awe ameondoa makosa yale ambayo ni makosa fahish katika kitabu cha Allah. Huyu ni talib ilmi ambaye badala kulla ma indahu. Huyu ni talib ilmi ambaye amejitahidi katika kuisoma ilmu, anahifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema yajibu ala talib ilmi alhirs alayhi qira'atan wa hifdhan wa fahman wa amalan bihi. Inapaswa kwa mwanafunzi anayesoma ilmu kupupia juu ya kuhifadhi kitabu cha Allah au juu ya kitabu cha Allah katika kukisoma na kuhifadhi na kukifahamu maana yake, wa amalan bihi, na kukifanyia kazi. Fa innal qur'ana huwa hablullahil matin. Jambo la aibu ikiwa talibul ilmi hajui Quran, talibul ilmi hajui kusoma Quran au hajui maana ya Quran au yalhan, ana makosa mabaya katika kitabu cha Allah, ni aibu. Tengeneza ulimi wako, fungua bongo lako, kaa darasani usomeshwe kwa talqin ili ufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuzifahamu, kuzisoma na kuzihifadhi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kushikamana na sunna hizo za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuzisoma, kuzifahamu na kuzifanyia kazi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wewe talibul ilm, Unayesoma ilmu ni lazima uwe ni mfano bora. Watu wanapokwenda kuzika na wameingia makaburini, na makaburi ambayo mazuri, hayana miiba wala hayana chupa wala hayana kitu chochote, basi wewe talibul ilmi ndio mtu wa kwanza kuvua viatu vyako ili kuwaonyesha awamul muslimin kwamba hadhihi hiya sunna. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, au kama qala alayhi salatu wassalam. Sanna fil islami ahya sunnatan kanat mayyita, amehuisha sunna ambayo ilikuwa imekufa, watu hawaifahamu. Kwa hiyo watu wanapoingia makaburini, wewe sahibu sunna ukanyanyua viatu vyako ukavivua, ihtiraman lihaula, kuwaheshimu ndugu zetu waliokufa, kutokuwakanyaga na viatu, ukavua viatu vyako, basi wewe hapa umeiadhimisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umehuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyingine katika sunna ambazo takadu an takuna mayita, sunna ambazo watu wamezisahau, talibul ilmi aliyosoma ilmu anakuwa ni mfano bora katika kuzifuata hizo sunna na kuzitekeleza. Jambo jingine, at-tathabbut wathabat. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wa min ahammi al-adab, na miongoni mwa adabu muhimu, allati yajibu an yatahalla biha talib al-ilm, ambayo yafaa ajipambe nayo mwanafunzi anayesoma ilmu, at-tathabbut, kuhakiki, fima yanqulu min al-akhbar, katika yale yanaomjilia katika habari, watathabutu fima yasduru min al-ahkam, na kuhakiki katika yale yanayotokea na yanayopatikana katika ahkam. Talib al-ilmi la yatasarra fi al-hukm, mwanafunzi anayesoma ilmu hawi na haraka kutoa hukumu, hawi na haraka kupokea habari. Mwanafunzi anayesoma ilmu anakuwa na makini katika upokeaji wa habari. Inapokujia habari kuhusiana na jambo lolote, basi fa ya talib al-ilm la tarkusu ma'a rakisin, usiingie ukacheza pamoja na wale watakaocheza katika hiyo habari. Thibitisha habari, ifuatilie habari. Ikiwa haina manufaa, huihitaji habari hiyo, ipuuzilie habari hiyo, lakini usizingatie habari hiyo. Nasiha yangu wa wanafunzi, ndugu zangu, msipokee tu habari kwamba kuna hivi, mara hili laendelea, likimaliza hili la jalile, basi mimi nitaacha, nitaondoka mimi. Usipokee kila habari inayokuja, lakini usizingatie habari kwa msingi wetu wa kwanza kwamba wewe umekuja kusoma ilmu kwa ajili ya ridha ya Allah, bado ridha ya Allah iko pale pale. Khalika ma'an naqilin, kaa mbali na wale ambao wanaokuletea hizo habari kwamba wasikia bana. Talib alilmi la yadh'an, la yadh'an talib alilmi fima yuqalu fil kharij, asizingatie mwanafunzi anayesoma ilmu yale yanayosemwa nje. Nje huenda anasoma mambo mengi, lakini je, wewe unasoma ilmu? Nasoma ilmu, unahifadhi, unasoma kitabu cha Allah, zile habari, wingi wa habari hizo zinataka zikutoe wewe hapa.
Zikuondoe katika lengo. Halafu siku mbili tatu utazifata habari zile, waonekana mtaani wazunguka, wenda huku ukirudi huku, ustadhi vipi? Ah, mimi siku hizi niko Kongowea. Ilikuwaje talib ilm kutoka kusoma ilmu mpaka Kongowea? Kongowea si Kongowea sehemu, sokoni. Lakini umesoma ilmu, fika mahala kwamba alhamdulillah nimesoma ilmu, natafuta riziki yangu, nasomesha ilmu sehemu fulani, khair fabiha wa ni'ma. Hiyo ndo furaha yetu na ndo furaha ya Ahlus-Sunna na ndo furaha ya walimu na mashekhe zetu. Wao wanatoa na kujitahidi kila usiku na uchao. Hatusemi walimu wetu ni malaika, la, wao ni wanadamu, yusibun wa yukhtiun, lakini weke katika manzila ahla sunna. Idha akhta salafi kaifa muamalatuhu, akikosea salafi, na sio salafi tu, ni sheikhu min shuyukhi ahli sunna, shekhe katika mashaikh ahli sunna, yultamasu lahu a'dhar. Akikosea mwanachuoni wa sunna, dai katika maduati wa sunna, anachukuliwa, anapewa nyudhuru nyingi kwa sababu ni sahib sunna. Haina maana kosa halirekebishi, linarekebishwa kosa kwa njia nzuri za heshima na adabu. Kwa hiyo leo baadhi ya wanafunzi haduna tathabut katika akhbar, twapokea tu. Na kuna wale ambao Allah ibtalahum, Allah amewapatia mtihani, wana maradhi, wao watafuta tu kila habari wazileta. Ya akhi, khallika ma tulab alilm, anta tasuddu an-nas an talab alilm, kaifa takunu auzaraka amama Allah azza wa jalla? Wewe unazuia watu katika kutafuta ilmu. Unasikia bana kuna hivi, akimaliza hivi wasikia kuna hivi, akimaliza maskini wawachanganya wale watoto, wawatia maneno, wakoroga, haifadhi sasa, hajitahidi. Mbona wewe bana siwasikia bana kuna hivi na vile, watakia nini? Hemu kuna haja ya kupitia siyar za baadhi ya salaf, walikuwa walipokuwa wakisoma ilikuwaje na mambo ya mtaani? Walipokuwa wakisoma ilmu ilikuwaje na mambo ya mtaani? Yani wale jamaa wale salaf rahmatullahi alayhim, kana kwamba walikuwa yani kama wamekufa vile. Hum ahya, lakini kama wamekufa, yani yale ya nje hawajui kabisa. Anakufa mtu baba yake, anakufa mtu mama yake, ametoka, hakuna simu, hakuna lolote. Amekufa mama yake, amekufa baba yake, amekufa huyu, amekufa huyu. Maskini talib ilmi hajishughulishi kabisa, mpaka anamaliza kusoma ilmu, anarudi kwao, anapata habari, wasikia fulani alikufa, fulani alituaga, fulani aliugua, fulani sasa hivi ni mgonjwa. Kwa hiyo mwanafunzi, jitahadhari na wale watu wabaya waovu ambao wanaingia baina yetu kutuharibia, kututoa katika lengo kwa kila wakala, na hawatamaliza, hawataishia hapo, wallahi hawataishia hapo. Hata ukitoka zile kila wakala watakupa vile vile. Usitoke katika njia ya talabil ilm, usiache njia hii. Nadhani time imeisha, nikaribishe Sheikh. Kulikuwa kuna al-asbabu al-mu'ina ala talabil ilm, lakini hizo inshallah tutaweza kuja kuzizungumza siku nyingine wakati utakapopatikana. Kabla sijamaliza, jazahumullah khair ikhwa na mashaikh, tunawashukuru, Allah wabariki kwa fursa hii walionipa, lakini tukiongozwa na Sheikh wetu Ahmad al-Jazairi, Sheikh Abu Hashim Abu Zainab na Sheikh Abdallah, jazahumullah khair. Khidma yao ni khidma kubwa sana katika markaz kusimama. Kwa hiyo sisi wanafunzi kuwaheshimu mashekh zetu na kuwapenda na kuwathamini hao mashekh zetu. Tusipowathamini sisi hakuna atakayewathamini.
Sisi tusipowapenda hakuna atakayewapenda. Lazima sisi tuwapende hawa mashekhe zetu. Jamii muadhamu ya watu hawawapendi, hawakubali, kwa sababu wao ni watu wanaosimama katika mstari wa haki, na watu wa batil hawawapendi, wawachukia. Watu wa batil wawarushia mishale, wawatuhumu. Sasa nyinyi au sisi watu wa sunna, sisi ndio kuwatetea hawa mashaikh. Nadhani nyuma hapa siku mbili tatu mwaelewa kinachoendelea kule Tanzania. Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullahu ta'ala, yale machafu anayofanyiwa, maovu anayofanyiwa, wallahi, yani lau subhanallah uko wewe ndo kwenye nafasi ya Abul Fadhl, basi mtu anaweza akasema nawacha hii dawa, kama dawa yenyewe ni hivi basi nawacha. Wallahi ahlul bid'ah hawachoki, kila siku wamtuhumu Sheikh, kila siku watengeneza katika mitandao, waeneza, ili mradi kumharibia nafasi yake, aonekane hana maana katika jamii. Lakini anayemweka na kumfanya mtu kuwa ni ana maana ni Allah jalla waala, si wao. Kwa hiyo sisi ndo kusimama kuwatetea hawa mashaikh. Tunaposimama na sisi pamoja na wale wabaya, tukacheka na wao, tukawafurahia na tukawaambia tuambieni kuna nini, basi tunakuwa tunaharibu dawa yetu na tunapoteza jambo letu na mustakbali wetu. Kwa haya machache, Allah wajalie na wabariki. Allah khairan wa barakallahu fikum, wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.